Ambao walitawala kipindi cha ukoloni na tangu miaka 1877 walipoingia rasmi mwaka 1891 uongozi wa kigavana ukaanza. Na hapa kama inavyoonekana, gavana wa kwanza wa Kijerumani Hermann von Wissmann aliongoza kwa muda wa mwezi mmoja, akafuata Julius, baadaye Frederick, na baada ya Frederick von Skin akarudia tena Hermann kwa mwaka mmoja kipindi kile cha uongozi, na wengine wakafuata. Lakini kiongozi ambaye alitawala kipindi cha vita Majimaji anafahamika kwa jina la Gustav Adolf von Götzen. Huyu ndiye alitawala kipindi chote cha vita ya Majimaji, na mwisho wa siku ilipofika mwaka 1906, baada ya wale wengine wote kunyongwa, uongozi ulikuja kuishia kipindi cha Albert von Lütjeburg. Kwa hiyo kipindi kile cha vita ya Majimaji, vita rasmi iliisha chini ya uongozi wa Albert von Lütjeburg.